Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Naam bro, niko fresh kabisa.
Mzee, kwanza hongera, tuanzie hapo.
Yeah.
Umepiga bonge moja la show, watu walikuwa wana vibe kinoma, lakini pia umependeza.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Kama umesema wewe mwenyewe watu wameenjoy, kwa ndio inavyotakiwa show zetu watu enjoy, watu wafurahi. Yeah.
This time nimeshuhudia show zako kama tatu hivi unafanya band, live band. Ni kwamba sasa hivi playback kwako ndo tusahau.
Ah no, unajua playback inatokea labda kama budget ya mtu imelazimishwa kwamba bwana tunakuomba bwana samani. Lakini mara nyingi mimi unalazimisha kufanya live performance kwa sababu live performance ndio show. Si mwana nafanya live performance lakini naimba peke yangu, lakini inakuwa niko free kufanya ninachokitaka. Alafu nakuwa na enjoy zaidi. Lakini mimi kusema kweli playback inanisumbuaga. Na inanisumbuaga ile sauti ya studio. Kwa sababu kila siku sauti ya studio na tunaoimba live ni tofauti. Hata ufanyeje, sauti imesharekodiwa iko kwenye CD, wewe ukiimba hivi juu ya ile vocal tunakuwaga tunazingua kweli. Na tunaomba hata watu wanaleta kwenye mashow wajitahidi, wao wanatuwekea background ifuate magita, msanii aimbe live. Mara nyingi wale watu wanalalamikaga labda budget ya vyombo ya band live inasumbua, tunakuomba no. Naweza nikafanya playback kujilazimisha, lakini sio kama mimi napenda playback kusema kweli, yani si enjoy. Lakini kitokea playback nafanya, yeah, nafanya.
Sasa hivi ukiitwa kwenye show unaenda na band yako ya Malaika, mnapiga band. Unavyoitwa sasa hivi ni kwamba budget inapanda kwa sababu unakuja na bendi yako, ama inaendelea kubaki kama Christian Bella?
Watu najua mara nyingi nafanya show yangu nafanya na band, mara nyingi show nyingi nafanya na band. Yeye mjanifollow Instagram na wao muone matukio, unajua?
Instagram wewe mimi sijakufollow. Nilikuwa unajua nimepitia page yako ya Instagram na nimeona last post yako umesema tarehe 18 mwezi wa 8 una show Burundi.
Burundi.
Alafu sasa hivi kuna sheria zimewekwa na BASATA, kanuni mpya kwamba msanii anavyotaka kutoka nje kwenda kufanya kazi lazima akatoe taarifa kwao, na anavyorudi pia lazima akaseme kwamba nimerudi. Ulizipokeaje hizi? Na
Mimi naweza nikasema kwamba wale ni BASATA ni baba zetu. Walivyoamua hivi, kuna jicho la tatu waliochunguza. Sio mbaya kwenda kuomba, sio kuomba, bali kwenda kuwataarifu. Kwa sababu wao ndio kama wa baba zetu kwenye muziki, unaona? Sio kazi ngumu, si hapa tu Ilala tu mara moja. Ulipi? Unaenda tu wanakuandikia barua kwamba ulikuja. Yeah. Mimi naenda huko Jumatatu yani.
hii,
Kabla kuondoka nitaenda nitachukua barua yangu.
yani hiyo nilikuwa swali langu linalofuata kwamba okay, sasa una show Burundi, unaenda ama nini?
Yeah, naenda kuchukua, wametoa sheria, siwezi kuivunja kwa sababu nafanya na kibali, nimechukua kibali ya kazi BASATA. Ndio wamenipa kibali cha kufanya kazi, unajua. Wao ndio watupa kibali ya kufanya kazi. Wakitoa sheria, kama unataka, kama sisi wasanii hatuelewi vibaya, tunataka kukaa nao tu kwamba labda kuambia kwamba hii haijakaa vibaya, imekaa vibaya hivi na hivi, lakini mi kwangu sijaona kama inanibana sehemu yote. Ni kwangu bado sijaona kama ni tatizo. Lakini kama labda wakitoa sheria ngumu, nitaenda kuwafuata kule kuongea nao.
Kulikuwa kuna sheria ambayo inasambaa pia kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya wasanii wakaja na waka rise sana kwamba bana, hii hapana hapana, ya Christian Bella akionekana yupo kwenye tangazo, basi walompa tangazo wanatakiwa walipe milioni 5. Wewe pia ulipokeaje hii, kwa sababu tukisikia kutoka kwako?
Mi kusema ukweli, sitaki kuongelea masheria za serikali inayopanga kwa ajili ya wasanii kwenye media. Naomba usikate, wewe kupeleka hivyo hivyo. Mimi sitaki, sipendi, sio kama sitaki. Sipendi kuongelea sheria ambayo inapangwa na serikali kwa sababu BASATA ni serikali. Wako upande wa serikali, lakini kama wazazi wetu, wao ndio wanasimamia sanaa. Sipendi kuwakosoa kwenye media. Kama kuna kitu ambacho sijaelewa, tunaweza tukakaa kama wasanii tukaenda ongea nao. Ni njia rahisi ambayo kwa upande wangu mimi, na sijamkataza mtu kuwakosoa. Mimi kwa upande wangu siwezi kukaa kwenye media nasema wewe hivi na hivi. No, sipo hivyo yani. Kama kuna tatizo nitaminya, tutaongea nao kipembeni. Sio nikae kwenye media naweza kuwakosoa. Wewe ni kina kaka zetu, wazazi, yani wakubwa kwanza.
Umeona? Usimkosoe mkubwa hadharani. Wao hata wao wakiweka hiyo sheria hadharani, lakini kama upande wangu mimi, kama mimi Bella, nitawafuata ofisi yao, wako marafiki tu wale, ni rafiki zetu. Tutakaa tuongee, mzee hapa hajakaa sawa. Tutaongea kipembeni.
Kitu gani sasa hivi wakisema Christian Bella, huenda kuna vitu hujawahi kutuambia. Tupe ushauri ili kuendelea kukuza sanaa yetu, kitu ambacho unatamani BASATA wakifanye kwa ajili ya kukuza sanaa, kwa lengo la kukuza.
Mimi ningesema tu kuhusu labda, siwezi kuwashauri, lakini naweza kusema kwamba kuna kitu ambacho inatumiza wasanii. Soko letu la muziki bado linatuumiza sana, mauzo za nyimbo zetu. Hatupati hela yetu tunavyotakiwa kupata. Kuanzia nyimbo zetu tunarekodi kwa tabu, tunarekodi kwa tabu hela nyingi, lakini bado hatufanikiwi. Tunapata pesa labda kupitia show, lakini nyimbo zetu zinaenda kama upepo. Kivipi? Inakaa mitaani, watu inaenda tu kama upepo. Umeona? Hatuuzi. Yani hiyo system imekaa vibaya. Wao wangetusaidia kuangalia hiyo swala vizuri. Umeona? Ndio maana hata sasa hivi tunashindwa kufanya album, kwa sababu hata leo nikitoa album utazikuta pale kwenye mataa watu wamechanganya nyimbo zako mbili, wamechukua msanii wa Nigeria mbili, wamechukua ya huu mbili, wamechukua huu mbili, na kwa nyimbo zimeenda. Wewe umeteseka studio na kurecord video, lakini ngoma zinaenda tu kama watu ya thamani ya muziki yetu kwenye mauzo bado haijakaa sawa. Yeah.
Chochote cha kuambia mashabiki wako na?
Yeah, nilikuwa nasafiri sana na safari bado nyingi sana, natoka toka nje, lakini haijanizuia kurekodi kazi zangu kadhaa. Wiki hii tunaanza, nafikiri naachia ngoma yangu nifanya ya Werason. Werason ni big artist kutoka DRC Congo. Ngoma inaitwa Moyo, ngoma inaitwa Moyo, ngoma iko tayari, kwa hiyo watu wanaipata wiki hii. Tuna ngoma na AY na Monefei inaitwa Pete. Tumeimbia, nilikuwa na deni ya wanandoa, wana harusi, kwa sababu nafanya sana show za harusi. Nilikuwa sina nyimbo ya kuwaimbia, ilikuwa tu nani kama mama. Sasa hivi kwa tabini nifanye, tumefanya Pete. Christian Bella nimeweka FA na AY, wataipata pia sio muda mrefu. Kuna ngoma zingine ambao watazipata pia na Malaika Band za kwangu mwenyewe pia binafsi. Yeah.
Asante sana kwa timu yako.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.